Kunyi kugaya kwidini yosi dabe. Izi dini zyosi ziduke andi kutaba na maswali.
Yeah. Kwa shule.
Chigi yake iwezi za musigiti na iwe chigi yake uziza mkatoliki, uziza mfurenzi, ama uziza PAG ama Pentecosto, uzira na maswali dogo.
Tarehe moja wote kwa shule ya secretary. Tarehe ngapi? Ulifika lini hapa? Jana ilikuwa tarehe ngapi?
Kunyiko kulanga Yesu ni mtume na munyi mulanga ati ni mwana wa Mungu, ni maswali hiyo.
Leo. Juzi, tulikuwa jana ama juzi?
24
Utupatie andiko na sisi tupatie andiko. Kugoiri andiko na yuko andiko. Kwena ndio ili kujuki kuba kudukira kuna saye kusare na saye mula kutumira ku kitabu ya watuma na wa manabii wosi kureke harara namkaribisha abisi wosi mbeze kuduka yandi kwa ajili y'umuhadhara bigo ni kumurangira abantu bosi mkiwara mbe kwikara abundu ala mwigane Nyasaye mula mutayanganya kuno mndundu dawe abazungu waizi ni dini ziningi kudanganya Aafrika kwa sababu ni dini moja na chini kunyi abasakuru bakare baziza kusara basara Nyasaye mula kunyi kwakuza kubora Nyasaye abe n'umwana kushirikisha Nyasaye kuba n'umwana, lakini Nyasaye abe n'umwana dawe. Nyanga abantu bose obe ni dini ama utabe ni dini obeze kudukaya kubeyandi kujagekarunu mugamba kuza mpaka Ijumaa. Ijumaa ndio kumara muhadhara ya handi na nube yadi nole sauti yindi udukie kuwa kuranga abantu bose waweze kukutana yande wambari yande kusokoni kuweze kuizo nino Nyasaye mula na mtume wetu muweze kujua ni Mtume Muhammad ndiye mtume wetu. Abantu wengi wasubira Mtume Muhammad ni mtume wa Arabu tu ama ni Uislamu. La, Mtume Muhammad ni mtume wa wandu bosi, yatuma kwa wandu bosi. Hata nosoma ikitabu cha Biblia keborani, nosoma Ufunuo obora yatumwa Mwarabu. Mtume atiwa Mwarabu yaza ku bantu bose. Lakini Yesu si mtume wetu wa Afrika wala wa Kenya. Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli peke yao, kwa kabila hizi kabila 12, hizi kabila 12, 12 yatuma ku nyumba ya Israeli, sio Afrika wala Kenya wala wapi. Mtume wenyu yatuma kwa wandu wote kudunia yote, ukuwe Amerika, ukuwe Mchina, obe Mchina, obe Mwamerika, obe Mwafrika, obe Mlokori, obe Mswahili, obe Msebe, obe Mtiriki, bosi mtume wenyu ni Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Kama hujui tutakuonyesha. Sisi tunataka maswali. Mtume wenyu, kama mimi nasema urongo, kitabu kitasema ukweli. Biblia yamutumirekea mwikanisa yenu eboranjo nutufungura Ufunuo nono liliandiko lyarangwa Yesu mtume yaza ku bantu bosi ni Mtume Muhammad na ayatuyila Mbarabu, yani Arabu. Ukisoma King James utapata Ufunuo, utapata hiyo andiko ikobolanjo. Na Korani pia laza niza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam laza natangaza nawora Uislamu ndio amani, na kila mtu wose yena amani. Nikiwa wena amani uzile ande kupigize amani ni kile kile. Amani ndio Uislamu. Yani wewe unataka peace, yani unataka Uislamu pasina kujua, kwa sababu Islam ni Arabic language. Hiyo jina imetokana na Waarabu, yatoka kwa Waarabu. Lakini nokirunganya ulete Mswahili narango, yani amani, yani peace. Wewe ukisema umezaliwa wewe ni Mkristo, sikatai, lakini sisi tumefunzwa kwamba kila mtu wose yibulwa nabo Muislamu
Dakika 2.
na nibulwa nabo Muislamu.
Uyu mwene uziza mukanisa ubadilisha ndio ule uingira uzia mu uchenja utola mu Uislamu uingira mu Kristo. Lakini landi kuzi kwigiza abandu watamanyi nobe ni swali ama nobe nimboro ufeshi uzirande kukonda bibi endabi irakobola goshi nuonze na majibu kwa sababu nuonza kuikara konda bibi kurakotema maswali mingi, kwa sababu maswali hivyo tutakuuliza na wewe ukitaka uulize pia utauliza. Ndugu zangu Uislamu, mkaribia hapa kwa mkutano ya amani, na sisi tunatangaza peace. Yani peace means Islam. Islam is name of Arabic name, lakini katika Kiswahili ni amani, yani Uislamu. Katika Kiswahili ingine sanifu Uislamu. Haya ni marange meku umwalimu wange Abbas. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.